Wachambuzi wameendelea na kasi ya kuweza kumzungumzia Pinpin Camara ambaye sasa hivi na yeye bwana ameweza kuhusishwa na swala zima la wakala wake ambaye ameonekana kuwa na tamaa, na kinachoendelea kuwafanya wachambuzi na wadau wa soka kwamba katika dirisha dogo, endapo kama klabu ya Simba itakuwa haija finalize mkataba, yani contract ya Pinpin Camara, basi unaambiwa wakala wake amekuwa ni mtu wa kibiashara zaidi. Hivyo kama kutakuwa na maongezi na klabu nyingine tofauti na Simba, yani tutarajie kwamba Kamara pia na yeye kuweza kuonekana katika klabu nyingine. Na mpaka sasa hivi unaambiwa klabu ya Yanga imekuwa ikijisogeza taratibu kuweza kufanya mazungumzo na wakala wa Pinpin Moussa Camara ambaye sasa hivi ameonekana kuwa ni golikipa tishio, golikipa bora ambaye nikikwambia katika klabu ya Horoya aliyekuwa ni golikipa namba 2 kwa huyu Moussa Camara ambaye kwa kipindi cha muda mrefu hakuwa golikipa nambari 1, ila ameweza kuja kupata nafasi kwenye klabu ya Simba, ila tayari zile nyepe nyepesi zinazodaiwa kwamba klabu ya Yanga tayari zimeshaanza kujipendekeza kwa wakala wa Kamara. Yani hawajapata ile airtime ya kuzungumza na mchezaji, ila wanatengeneza mazingira, yani wanasubiri Simba ijisahau na Simba wapoteze muda tu, yani pindi watakapoweza kukubaliana, basi naambia siku zote wakala anachokiangalia ni pesa, na wakala anapokubaliana kufanya kazi na mchezaji fulani, unapokuwa katika makubaliano, manake atakachokuwa nakisema na kukikubali pia wakala, kuna sehemu kubwa ya mchezaji kufuata, kwa sababu wanachokihitaji na wanachokitaka ni pesa na sio kuuza sura. Kwa hiyo klabu ya Simba katika uchambuzi ni swala zima la kuweza kujiandaa na kujihakikishia kwamba wao inabidi watengeneze mkataba wa muda mrefu kwa Pinpin Moussa Camara.